Vizuri siku ile, kwa sababu mechi za Simba na Yanga hazihitaji utengeneze nafasi 10 ufunge goli 5, hazihitaji utengeneze nafasi 3 ufunge goli 2. Hakuna kwenye mechi ya Yanga na Simba. Kuna nafasi alipata Ateba clear kabisa na goalkeeper Diarra akashindwa kufunga ile, na ile ndio iliyotoa Simba mchezoni. Naamini kama angefunga ile mechi tusingekuwa na hizi kelele ambazo tulikwenda kumlaumu Kayoko. Kwa hiyo tangu kipindi kile mimi Simba nilio appreciate kwamba Simba wana timu bora kwenye nchi ya Tanzania. Inawezekana wamepata nguvu kwa kiasi kikubwa sana kwa kuingia Elia Mpanzu. Na mimi nikwambie brother, mmoja wa wachezaji hatari sana ambao tunawashuhudia kwenye ligi yetu, basi mwingine ni Elia Mpanzu.
Kibisi wao.
Wenyewe anamuita Volcano.
Volcano. Hatari. Piga uji wa moto vibaya mno.
Mmoja katika mchezaji ambaye ameongeza chachu ya ushindani ndani ya Simba Sport ni Elia Mpanzu. Brother, mechi itakuwa rahisi. Watu watafanya homework.
Watapimwa sana umri.
Nimesema watu watafanya homework.
Eh?
Watu watafanya sana homework. Shefikirisha akili yako. Winga anacheza Kibu, alafu winga anacheza Elia Mpanzu. Katikati una Chazi ya Hua. Ha? Alafu kule mbele uamue mwenye kubeti Mukwala au Ateba. Eneo la mbele hilo. Alafu twende huku, fikiria mwenyewe, mbele una Prince Dube. Pembeni huku una Pacome Zouzoua. Katikati hapa una Magician Stephane Aziz Ki. Pembeni huku unaweza ukabeti ukamwambia Max Nzengeli cheza huku. Ama Mzize.
Dabi ya safari haielezeki.
Mabeki wa pembeni wa Yanga na Simba wana kazi kubwa sana msimu huu.
Hii dabi Dosa inaweza kwenda kuweka historia nyingine kwenye rekodi za usajili.
Yeah.
Nilikuwa na maana ya maingizo mapya ambayo yameingizwa dirisha dogo.
Ukimaanisha Simba ni Elia Mpanzu.
Yeah.
Ukimaanisha Yanga ni Ikangalombo. Tutashuhudia mechi nzuri sana. Unajua shida ya Watanzania, wanaamini ili mchezaji awe kipenzi, ili mchezaji awe bora, basi ni lazima afunge. Lakini sisi ambao tumecheza mpira wa mitaani tunajua sababu nyingi sana mtu mpaka kuitwa mchezaji wa mpira wa miguu.
Sababu ni nini?
Sisi inawezekana ukiwa umereceived tu ule mpira, tukajua wewe ni mchezaji.
Namna ulivyopokea.
Basi tukajua wewe ni mchezaji.
Tukajua aliyomo yamo.
Patrick Israel Mwenda ni mchezaji mwenye uzoefu mkubwa sana.
Sana.
Na ni mchezaji ambaye ameshacheza hizi mechi kwa muda mrefu.
Sana.
Ila anamwambia ana kazi kubwa sana ya kufanya kwenye mchezo.
Kwa nini Dosa?
Shomari Kapombe, beki mwandamizi wa Simba Sport Club, akisaidiana na Zimbwe Hussein Shabalala M15, si ndio?
Ndio.
Au sio? Si Mohamed Shabalala, tunatoa ile Shabalala tunakuwa M15. Ubora wake, uzoefu wake ndani ya Simba Sport Club, lakini hata mafanikio yake hatuwezi tukayasahau, ila tunamwambia ana kazi kubwa sana siku ya Jumamosi.
Mbele ya Pacome Zouzoua.
Ana kazi kubwa sana. Kwa hiyo inawezekana ukakutana na shabiki akakwambia mechi hii ni rahisi. Unaweza ukaheshimu tu mawazo yake. Lakini brother, kiuhalisia ni mechi moja ngumu sana.
Sasa mbona kama vile unaiogopa dabi?
Siogopi kwa sababu nimesema tuna sababu zaidi ya 1 million sisi kwenda kumfunga Simba. Lakini nikawapa angalizo viongozi na wachezaji wa Yanga, tusimuogope mtani lakini tusimdharau.
Okay, asiogopewe.
Ila sidharauliwe. Sina neno vizuri. Kwa sababu Waswahili wanasema surprise ni bora kuliko ahadi.
Surprise?
Ni bora kuliko ahadi.
Kwa huenda mkakutana na surprise katikati.
Hata Simba pia unaweza kukutana na surprise.
Kwa hiyo mechi ni ya win-win yani.
Yeah.
Yeyote anaweza
Akapata matokeo. Atekebeti vizuri tu.
Dosa, kama mtashinda mtakuwa mmeshinda kwa mara ya 5 mfululizo mbele ya Simba. Unahisi ni rahisi kiasi hicho kushinda mara 5 mfululizo huku viongozi wa Simba kiwa wanaangalia tu?
Inawezekana ukafungwa hata mara 10 mfululizo.
Kama hujajipanga.
Kama hujajipanga.
Sawa sawa.
Na ndio mpira unavyokuwa. Watu washafungwa sana. Lakini ndio maana nikasema Simba imeimarika kwa kiasi kikubwa
kuliko vile ambavyo watu wanapiga mahesabu.
Tusimkatie tamaa. Na hii mechi Simba inaweza ikawagawa watu.
Unamaanisha nini ndio?
Na maanisha huwa Simba ina tabia. Makocha wao, wachezaji wao, mashabiki wao wanawapima kwenye mechi ya Yanga na Simba. Naweza nikakupa feedback ndogo. Simba leo na kocha Mhispaini. Nafikiri alikuwa ni Pablo. Alipita pale Simba. Na ni kocha ambaye aliimbwa sana Tanzania. Si ndio? Alishinda shinda. Lakini ana mtihani wake wa kwanza anaenda kukutana na Yanga CCM Kirumba, Faisal Salum. Kesho taarifa kwa umma inatoka yule kocha kafanyaje? Lakini Simba ishaleta kocha mwingine anaitwa Zoran Maki. Nimekugusa hapo.
Miezi mitatu tu.
Ha? Nimekugusa, nimekutajia makocha wako.
Kocha wa Simba.
Ngoja. Nimekugusa, nimetaja makocha wa Shabalala.
Si wa Simba lakini.
Si ndio kocha wa Shabalala amefundisha Shabalala? Kataa.
Kweli.
Kataa kwamba Shabalala hajafundishwa na Pablo, hajafundishwa na Zoran Maki.
Amefundishwa.
Lakini kocha huyu alikuwa na timu pre-season. Akafunga funga huko, akafunga funga huko. Mchezo wake wa kwanza akakutana na Ngao ya Hisani dhidi ya Yanga. Kesho yake taarifa
akaja Robertinho.
Kashinda sana. Kampiga Azam, kampiga Geita kwenye ubora wake, sio kampiga Singida kipindi hicho, kamfunga nani, kaja kutana na miamba ya Jangwani kachukua mkono.
Wakamla kichwa.
Kesho saa 5 asubuhi taarifa kwa umma.
Akaja Benchika.
Kashinda shinda huko, tumeleta kocha bora, kocha sijui bara Afrika, sijui nini.
Analipwa milioni 90. Chali.
Kaja akakutana na Yanga akachukua chuma 2-1.
Wakamla kichwa.
Ndio maana nikasema hatima ya Fadlu kocha wa Simba iko mikononi mwake siku ya tarehe 8. Iko mikononi mwake mwenyewe tarehe 8. Yaani akae, alale, asilale, lakini lazima afikirishe akili namna gani atakwenda kuifunga Yanga.
Lakini Dosa, wakati msimu unaanza tuliambiwa mwalimu ameletwa kwa ajili ya project ya misimu miwili mbele. Yaani msimu huu kwanza wanajaribisha. Msimu unaofuata anaanza kazi rasmi sasa kama kocha, kwamba ukizingua safari hii tunakula kichwa.
Yanga na miaka 90 kwenye mpira wetu Tanzania. Simba 89. Huwezi kuniambia timu hiyo inahitaji project.
Project wapeleke Azam.
Ile pale Coast. Aiza akatoka afisa habari wake akwambia sisi tunafanya project. Haiwezekani. Kwanza ikitokea kwamba wana Simba wanatuaminisha kwamba timu yao ipo kwenye project, kwanza wanaikosea hadhi ligi yetu ya Tanzania. Kwa sababu haiwezekani kesho na kesho kutwa tumpeleke mwakilishi kwenye mashindano ya kimataifa, alafu huku nyuma tunasema kwamba huyu anatengeneza timu.
Ni msemo tu ambao ni zugazuga.
Ndio maana nawaambia Yanga hapa washtuke. Yanga hapo wazinduke, Simba hayupo kwenye kutengeneza timu. Timu inacheza robo finali ya CAF Confederation. Unasema unatengeneza timu? M15 vipi?
Hiyo kodi hiyo waipate kabisa.
Yanga lazima wafikirishe akili. Kama tunahitaji kuwa mabingwa back to back 4 times, lazima tumfunge Simba Jumamosi. Lakini kama na Simba naye anahitaji ubingwa, basi lazima mfunge Yanga Jumamosi. Ndio maana nikasema brother, mechi itakuwa ni ngumu sana.
Haitabiriki.
Mwenye kikosi bora atashinda hiyo siku.
Mwenye kikosi
bora atashinda hiyo siku.
Ambao mnaamini nyinyi ndio mna kikosi bora kuliko Yanga.
Ya, ni kweli. Ni kweli. Unajua unaweza ukawa una wachezaji bora afu usiwe na kikosi bora. Alafu unaweza ukawa una timu bora afu usiwe na wachezaji bora.
Dosa, nimekuelewa. Kuna msemo unasema kwamba kipindi hiki ambacho Young Africans walikuwa wanapitia msoto wa kutimua makocha, Ilitakiwa Simba ndo autumie mwanya huo kuongoza ligi na kushinda mechi zake zote, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Kwa tafsiria hiki kilichokisema ndio hiki kinaakisi haya yanayozungumzwa.
Ndio maana nakwambia wana Simba watakuja kumlaumu sana mwalimu wao siku ya Jumamosi. Sana. Kwa sababu timu ndani ya mechi 16 imeondoa makocha watatu. Wewe umekaa na timu kuanzia pre-season. Ligi imeanza, umekwenda kimataifa, umerudi, unakuja kufungwa. Wewe unafikiri wana Simba watamuelewa Fadlu?
Wameaminishwa kwamba Fadlu anajenga timu.
Wameaminishwa mashabiki. Lakini sio Simba yenyewe.
Kwa kuna haja yake wakamla kichwa.
Na hiyo na hiyo.
Fadlu.
Ndio maana akasema maisha yake yapo mikononi kwa Yanga siku ya Jumamosi. Akipata matokeo chanya ataendelea kubaki.
Akifungwa
Amekosa ubingwa.
Kibarua chake.
M15 Nataka tuzungumze na mashabiki wa Yanga. Unajua kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga mimi hawanielewi.
Kweli. Watu na maswali mengi. Dosa wewe vipi mbona hatukuelewi? Hebu leo tueleweshe kwanza hapa kupitia M15.
Mimi ni Yanga brother. Nasoma maoni ya watu mbalimbali. Na bahati nzuri mimi ni muumini wa social media. Hakuna jambo linalopita.
Lazima uchungulie.
Tena inakwenda mbali, kuna baadhi mpaka rafiki zangu mashabiki wananikataa. Kuna rafiki yangu mmoja, huyu ni shabiki lakini mimi naweza nikasema sio shabiki wa Yanga. Alikwenda kwenye redio fulani alinichafua sana.
Akapiga mbovu nyingi.
Alikwenda kuwaaminisha watu kwamba mimi sio Yanga. Shabiki. Na shabiki huyo kutoka Simba kenda Yanga. Wakati mimi huko nilipoanza
mpaka leo bado upo.
Yeye kaja na miezi miwili anakuambia mimi sio. Sasa kama yeye ni Yanga, kama kweli yeye ni Yanga, mwambie tuletee watu uwanjani.
Hilo ndio lilikuwa linafuatia bwana Dosa. La muhimu sana. Kwa nini Dosa mjazi uwanja kwenye mechi zenu, hasa kwenye dabi, mashabiki wa Yanga nyie waoga?
Mashabiki wa Yanga wanaogopa mashabiki wa Simba.
Iweke sawa hiyo. Mashabiki wa Yanga?
Unataka nirudie?
Bwana, imeshtua.
Wanaogopa mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Yanga hawapendi kuiunga mkono timu yao 100%. Sisi mashabiki wa Yanga
hawapendi kuiunga mkono. Kwa maana hiyo na maana gani?
Joni, tunakwenda kucheza mchezo mkubwa kesho kutwa. Hivi unatarajia kwamba Simba atatupiga promo kwenye mchezo? Simba anachoomba tusifike hata mashabiki 50 ili wapate la kusema. Lakini unajiuliza mashabiki wa Yanga wako wapi? Tiketi shilingi 5,000.
Sasa hivi bado zinaendelea kuuzwa. Sijasikia sold out.
Sold out imetoka kwenye VPA. Nafikiri tena ni Royal ile au?
Kama hicho.
Mimi kuna siku moja nilishawahi kusema mashabiki wa Simba ni bora kuliko mashabiki wa Yanga. Niliwahi kusema. Lakini watu wenye akili walinielewa vizuri sana. Ila wale mashabiki vizuruda, wale mashabiki hawakunielewa. Brother, mashabiki wa Simba hawakupewa tuzo kwa bahati mbaya na CAF. Nazungumza leo kupitia M15.
Kupewa tuzo kwa bahati mbaya
kutoka CAF kwamba mashabiki hao wana hadhi ya kuwa mashabiki bora.
CAF wenyewe.
CAF wenyewe, achana na TFF.
Shirikisho la mpira miguu Afrika.
Tunaweza tukasema pale TFF kuna Yanga kuna Simba. Inawezekana kwamba Simba wamezidi ikabidi
wapewe tuzo.
Si unaelewa vizuri?
Shirikisho la mpira miguu Afrika.
Moja ya sababu mashabiki wa Simba kwa kupewa tuzo ile kwa sababu mashabiki wa Simba wanajitoa 100% kuhakikisha kuiunga mkono timu yao.
Lakini huko Yanga
tuna kasumba hiyo.
Wanaogopa mashabiki wa Simba.
Yaani tuna kasumba moja mbaya. Na mimi nawaambia, nitawaambia wachezaji wa Yanga, uongozi wa Yanga unaweza ukapeleka timu uwanjani bila mashabiki wa Yanga.
Uongozi
na wachezaji wa Yanga wanaweza wakacheza uwanjani bila kuwepo na nani? Mashabiki.
Na bado fresh.
Na bado ikawa ni fresh.
Sasa kwa nini
Lakini wachezaji wanahitaji kuwaona mashabiki wao 60,000 kwenye dimba la Benjamin Mkapa. John, utanielewa sana leo.
Naanza kuelewa.
Kwenye nchi ya Tanzania Yanga pekee ndo klabu inaongoza kumiliki wachezaji wa gharama na wachezaji bora msimu huu. Siwezi nikawabeza wa Simba. Lakini ubora wa wachezaji wa Yanga walioonyesha msimu uliopita na msimu huu ni wa mfano sana. Yanga inamiliki Clatous Chota Chama. Achana kwa sababu yuko Yanga, historia ya Chama inajulikana tangu alipokuwa yuko wapi? Yuko Simba. Lakini bara zima la Afrika linatambua mchango na ubora wa Clatous Chota Chama. Naweza nikakwambia kuhusu Stephane Aziz Ki, kiungo bora duniani msimu uliopita akiwa na mabao 21. Hakuna kiungo yoyote kwenye ligi kuu aliyofikisha mabao 21.
Ligi zote.
Ligi zote, chukua Bundesliga, chukua Spanish kule, chukua EPL Uingereza, zote.
Kiungo,
Kiungo, sio mshambuliaji.
Kiungo.
Kwenye ligi.
Sawa sawa.
Sio unaona vizuri?
Nakuelewa.
Lakini Yanga bado inamiliki mchezaji kama Dickson Job. Yanga inamiliki mchezaji kama nani? Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibrahim Bacca. Sitaki kutajia Khalid Aucho.
Daktari wa mpira.
Sitaki kukutajia Pacome Zouzoua.
Profesa wa mpira.
Sitaki kukutajia goalkeeper ambaye amekuja kumpa challenge ya kutosha Aishi Manula, DGDR.
Protector. Ila anapiga AKA tu hapo. Taja tu.
Kama sio uwepo wa DGDR kwenye ligi yetu, mpaka leo Simba ingekuwa goalkeeper wao ni Aishi
mpaka leo.
Mpaka leo. Hata angefungwa goli 10 siku ya Yanga,
Lakini mpaka leo
angekuwa ndio goalkeeper wao Simba. Lakini unajiuliza mashabiki hawa wana kila aina mchezaji
tena mzuri na bora,
lakini mashabiki hao wanasubiri hamasa Mbagala
ndio wajae uwanjani.
Mashabiki hao wanamsubiri msemaji wamtoe ofisini wampeleke na Kigoma Mbande.
Wapande na Kenta ile.
Miaka 90.
Mashabiki bado mnabembe.